Matukio kadhaa yaliripotiwa na bahati nzuri walikuwa wanakutwa tayari wameshauawa, lakini na chombo ambayo ni pikipiki imeshachukuliwa. Lilitokea tukio la kwanza, akakodiwa bodaboda, akaenda huko alikoenda, akampeleka abiria wake, baadaye hakuonekana. Hakuonekana, lakini akaja kukutwa tayari mwili umeshaharibika au unaelekea kuharibika, chombo chake ambayo ni pikipiki haionekani. Kwa sasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina kazi pia ya kufanya uchunguzi. Wanafanya uchunguzi, wanakuta kwamba hili ni tukio la kiujambazi. Huyu mtu alikodiwa kwa maana njema, na yeye akajua amepata abiria, lakini akaenda huko akauawa, pikipiki yake ikachukuliwa. Matukio namna hiyo yalitokea mawili matatu hapa hapa mjini. Sasa sisi kama walinzi wa usalama lazima tusimame. Hiyo ni taharuki katika jamii. Ndio maana mliona bodaboda walitaharuki na wakawa wanapata uoga hata kufanya kazi nyakati za usiku. Lakini askari wetu hao hawajawahi kurudi nyuma, wanapambana matukio yote haya. Kwa hiyo baada ya taharuki hizo kutokea, ilibidi tuchukue hatua kabisa ya kuandaa kikosi cha kupambana na mtandao huo. Vyombo vyote tuliweka intelligence nzuri sana na imara sana. Na kitu kingine ambacho nasifia ni uimara wa intelijensia tulionayo. Unajua, ingekuwa vibaya kama matukio haya yametokea alafu hatujakamata mtu mpaka leo. Mimi sidhani hapa hata ningevaa hii tai hapa. Lakini tukio limetokea, vyombo vimeingia kazini, tumemkamata huyo mtu. Tukio limetokea, vyombo vimeingia kazini, tumemkamata huyo mtu. Kinachofuata ni kukomesha. Na nawaambieni siku zote kwamba kwa intelijensia tulio nayo unaweza ukafanya tukio, I'm sure, I'm telling you, huwezi kufika nalo mwisho. Tutakubaini na tutakukamata. Kwa hiyo tuliweka kikosi maalum kufuatilia mtandao huu, sio kufuatilia tu na kukomesha. Sasa tulifanikiwa kukamata majambazi 9 waliokuwa wanahusika na huu mtandao wa namna hiyo. Kati ya majambazi 9 au kati ya watuhumiwa 9 hao tuliowakamata. Kwa saa zingine unaweza ukakamata hata mwenye mwelekeo, baadaye unakuja kugundua kwamba huyu hahusiki, unamwachia. Na kwa sababu tayari watu wanataharuki, yeyote ambayo tulikuwa tunahisi na vyanzo vyetu vimetuonyesha hata kama sio yeye lakini ana mwelekeo, basi tuliwakamata wote hao. Kwa baada ya uchambuzi wa kina tumekuja kupata 4 ambao tumewashikilia mpaka sasa hivi. Kwa na hao tutawafikisha mahakamani muda mfupi kuanzia leo. Na hao 4 wanahabari, si kwamba walikuwa wanafanya matukio hapa. Wawili ni wenyeji wa hapa hapa mkoa wa Tabora, tena wenyeji wa mjini hapa Tabora, lakini wawili ni wa mikoa mingine, Morogoro na Tanga. Kwa baada ya kuwa wamefanya matukio huko Morogoro, Dar es Salaam, Tanga na maeneo mengine, walihamia hapa Tabora kwa ajili ya kufanya matukio hayo. Ndio maana mkaona matukio hayo yamefanyika kwa haraka haraka. Kwa walikuwa wamehamia hapa Tabora makusudi kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Lakini vyombo vyetu nivipongeze na nawashukuruni sana kwa kazi nzuri. Tumewabaini, tumewakamata wote na wote watafikishwa mahakamani. Kwa sababu pia kuna dhana nyingine inaonekana kwamba anakamatwa kesho tunamwona mtaani. Niliwaambia hiyo habari haipo. Umekamatwa wewe ni jambazi, utashughulikiwa kama jambazi. Hatuwezi kukamata jambazi alafu tukakubembeleza tu. No. Jambazi utashughulikiwa kama jambazi.
Kwa wote wako polisi na tutafikisha mahakamani.